Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafamilia wa TV ya Kigongo, nikasema niweze kujibu comment za baadhi ya watu kwamba wanahitaji kufahamu ni ibada gani au dua gani ya usiku unaweza kufanya. Hususan sana walikuwa wakipendelea kutaka kujua sala ya usiku ambayo ni tahajudy. Ndiyo makusudio ya najibu comment hii. Mimi najibu kutumia njia ya maneno au najibu kutumia video kutokana na lile swali jinsi lilivyokuja. Kama la maandishi nitajibu kwa maandishi, na kama nitahitaji video ni lazima nipambane. Ndugu zangu, jamaa zangu, rafiki zangu, nyie ndio mnanisapoti mimi. Kwa hiyo napasa niwaheshimu kwa namna ya kutokuwa na kauli za kijeuri. Sala ya tahajudy inavyosaliwa. Sala ya tahajudy inavyosaliwa kwa yule ambaye anahitaji kujipokesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inasaliwaje? Sala ya tahajudy muda wake mzuri ni saa 8. Muda wake mzuri ni saa 8. Kisha utachukua udhu wako na uwe tohara, mavazi yawe tohara na sehemu ya kusalia iwe tohara. Kichofuatia utasali rakaa mbili mbili. Rakaa mbili salamu. Rakaa mbili salamu. Rakaa mbili salamu. Sasa kama utaamua kuswali rakaa 8, ina maana utapata vituo vya kupumzika ni vinne. Yaani viwili salamu moja, viwili salamu mbili. Na maana rakaa ngapi hizo? Ni 4. Haya, mbili mbili salamu tatu, mbili salamu cha 4. Sasa katika hii 4 unapaswa ufanye hivi: baada ya kusali rakaa 8 zimeenea, cha kufanya sasa, kama umekusudia unataka riziki, Allah akufungulie riziki, utafanya hivi, utadumu. Au kama utakuwa na shida, unaweza kufanya wiki 2 au wiki 1. Baada ya rakaa 4, baada ya kusali rakaa 8, cha kufanya ni kitu kimoja tu. Utafanya istighfari 100. Istighfari ziko nyingi, kuna astaghfirullah, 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 kuna astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Ni wewe mwenyewe utapenda nitumie sigha gani. Kuna astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, zipo nyingi. Kuna astaghfirullah wa atubu ilayhi, kuna astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Ziko sigha nyingi nyingi, utachagua wewe. Kisha utamswalia Bwana Mtume, kisha utafanya tahalili la ilaha illa Allah mara 100 100. Kisha baada hapo utachukua dhikri yako hii, utasoma ya Allahu ya Wahabu, ya Allahu ya Wahabu, e Mwenyezi Mungu mpaji, e Mwenyezi Mungu mpaji. Utaisoma mara 1111. Kisha baada ya hapo utatia nia yako, utadumu hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yako yataenda vizuri. Na wale ambao wenye shida ya pressure, dawa zipo. Pressure, dawa zipo ambazo si za kizungu, ni za Kiafrika, yani za asili. Inshallah niseme bila tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.